Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa katika YouTube channel pendwa ya Achuzi Mapenzi, na hiki ni kipindi chako pendwa cha Bedtime Stories. Niite mjumbe Taila Chizi wa Mapenzi. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea kwenye chaneli hii, tafadhali ni kusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Leo tutakwenda kuangalia ni jinsi gani au ni namna gani ambavyo unaweza ukawa fundi kitandani katika swala zima la mapenzi. Anza na hii hatua ya kwanza ili uwe fundi utakayetosha kumchanganya mwanaume akili katika mapenzi. Kwanza, mwanamke, sifa yako kumbuka, unapaswa uwe laini na uwe soft, na kitakacho kufanya mwanaume akukumbuke ni utamu wako na ile ladha tamu ya mapenzi pale mwanaume anapoanza kukuandaa katika ile step yake ya kwanza tu. Kitu ambacho mwanaume anachokitegemea ni unukie vizuri. Umeona, huhitaji kutumia pesa nyingi sana ili mwanamke unukie maeneo ya shingo na sehemu ya masikio, maana ni sehemu ambazo mwanaume yoyote atapeleka pua zake hapo. Mdanganye tu mwanaume akili yake, maana wanaume akili zao ni za kitoto. Nenda kaoge, alafu paka potion, paka lotion, alafu pulizia perfume kwenye shingo yako na nyuma ya masikio yako. Umeona? Pale mwanaume anapokuanza kwa mara ya kwanza anategemea kukutana na harufu nzuri. Kwa hiyo sehemu hizo utaziandaa vizuri. Lakini hapa nataka uelewe hivi mwanamke, ninayokufunza katika masomo haya. Wakati mwanaume anapokunusanusa na kukugusa masikioni, hatakiwi harambe mapafyumu uliojikandika. Usijikandike maroshen, usipige mapafyumu mengi, usioverdose. Jambo lingine, ili uwe mtundu kitandani na kushika akili ya mwanaume wako, jisalimishe kitandani. Mwambie usiku huu nipo kwa ajili yako. Alafu mwanaume anapenda kuitwa majina kama vile boss, hayo majina ya baby, sijui vile sweetie, achana nayo, yameshapitwa na wakati, kwa sababu wanaume wanawaona ni ya kawaida. Muite majina ya vyeo, umeona? Muite daktari wangu, umeona? Mara umemwita wewe ndo kapteni wangu. Ikibidi mwambie usiku wa leo mimi ni mwizi wako, umeona? Najisalimisha kitandani wako. Walai, ukimuita mwanaume wako majina kama hayo, basi hata lile limchepuko lake la uko nje ambalo halimuhitaji majina kama hayo hawezi kulikumbuka tena. Mwite daktari, umeona? Mwite majina ya vyeo vya makazini, mwite daktari, mwite askari, umeona? Haya maneno ya nitombe zaidi, sijui kumani yako, umeona? Haya yameshapitwa na wakati, achana nayo, umeona? Tumia maneno yenye vyeo, umeona? Hapo utakuwa umempatia sumu kubwa sana kwa mwanaume wako na utakuwa umeenjoy, umeona?